Waja wanauliza, je, penzi la Harmonize na Brianna bado linapumua ama kitumbua ndo tayari kimeshaingia mchanga kutokana na ukimya mwingi uliopo kati ya wawili hawa tofauti na hapo mwanzoni? Japokuwa si kawaida ya Harmonize akiwa kwenye mahusiano, mtu unatamani hata bando lako lisiishe. Tulipata kushuhudia kwenye mahusiano yake yaliyopita, like alivyokuwa na Jacqueline Wolper, lakini akaja kuwa na Kajala. Mahusiano yao yalikuwa yana trend kila kukicha kuna tukio. Imekuwa ni tofauti kwa mrembo Brianna. Sasa sijui yeye mwenzetu amekuja na nyota gani, ama yeye mwenyewe ndio hapendi kupostiwa postiwa mara kwa mara, ama ni vipi? Design fulani hivi mpaka mashabiki wanaanza kusema mbona kama tumeshawasahau hawa watu. Je, sasa hivi wako pande za wapi? Ni katika posti mpya ambayo ameiachilia Harmonize kupitia Insta story yake akiwa na mubebe wake huyo Brianna, ambao kipindi cha kati hapa walikuwa Zanzibar, na Brianna tangu aje Tanzania ama Bongo bado hajarudi tena kule kwake Marekani kama sio Australia. Of course bado hajarudi kule kwao, yuko na Harmonize. Tumepata kumuona alivyokuja tu, namna ambavyo alikuja kimya kimya, na ndo siku ambayo hata Hamisa Mobetto ndo siku ile ambayo alitoka Dubai, na hata yeye pia na mpenzi wake walikuwa wametoka Dubai, lakini hawakutaka kabisa maongezi na mtu. Hamisa Mobetto anafanyiwa interview kule, yeye amepita na Brianna wake, hao mbio kabisa, hawakutaka maongezi wala nini. Tukaona siku ya pili yake wameenda zake kumsurprise Ibra kule kwenye back home, of course ilikuwa yes, mwaka jana miezi ya mwishoni alienda zake Brianna kule kwa sababu Ibra alimwalika Brianna, na tukawa tunajiuliza, je, Brianna ataenda mwenyewe ama ataenda na mubebe wake ambaye ni Harmonize? Lakini tukapata kuona kwamba walienda wote. Kwa hiyo Brianna ameweza kupafahamu nyumbani alikozaliwa Harmonize, na tukamwona pia hata na mama ambaye ni mama wa Harmonize pia walikuwepo pamoja na Brianna na mambo mengine kama hayo. Na walivyorudi tukapata kuona posti kadha wa kadha, namna ambavyo Harmonize akimfundisha Brianna kupika chipsi na hata kuogelea swimming, na hata tukaona pale nyumbani kwake pia ameweza kuchongesha picha ya mrembo Brianna. Kwa mambo yalikuwa ni mengi kipindi cha kwanza, japokuwa hayajavuma kivile. Sasa katika hii picha mpya ya Harmonize pamoja na Brianna, watu wameiponda kweli kweli. Wanasema mbona sasa wameanza kupoa, huku wengine wakianza kumwambia Harmonize aache kuvuta ama aache kutumia iko kitu ambacho anakivuta au bangi au mihadarati, kama ambavyo Diamond Platnumz alimwambia yeye anavuta hivyo vitu kwamba aache kutumia kwa sababu anakuwa anazeeka, yani sura inaacha sasa ujana na inaenda uzeeni, ilhali ni mwanakaka ambaye ana umri wa miaka mingapi? 28 kama sio 29 Harmonize. 30 bado hajafikisha, labda afikishe mwaka huu, lakini kumbukumbu zangu zinaniambia anacheza kwenye 28, 29. Sasa mbona muonekano wake unaanza kuwa hivyo kama mzee? Na ni kwa nini mahusiano yao yameanza kupoa ikiwa bado ni mapema? Hata miezi 6 tu bado haijafika tangu aanze mahusiano, lakini tunaona namna ambavyo anafifia. Kwenye hii picha sasa imewekwa ijadiliwe, watu wanasema jamani, hii ni picha mpya ya Harmonize na mpenzi wake Brianna, wameanza kupoa. Kwenye comment watu wengi sana wameshusha comment zao huku wakisema mbona sasa mimi nimeshaanza kuwasahau. Yani mimi nimeshaanza kuwasahau kabisa kutokana na ukimya. Unajua bana, ukiwa mkimya mara nyingi sana watu lazima tu wakusahau. Ama ukiwa umezoea kufanya kitu fulani alafu baadaye ukaacha alafu ukarudi tena, watu lazima watauliza, hii huyu mtu alikuwa wapi kipindi hiko chote mpaka sasa hivi ameweza kurudi tena? Na ndivyo ilivyo hapa. Ni watu ambao sijui labda wameambizana ku stay low key, kwa kuwa kila mtu anajua tupo kwenye mahusiano, basi tuendelee na mambo yetu. Hakuna haja ya kuexpose kila kitu kwamba tukipika, tukioga, tukifanya nini basi tuweke mapicha, ama tukiwa tumetoka tumeenda wapi tuweke mapicha. Labda Brianna si mtu wa hivyo. Unajua kila mtu huwa ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Yes, sasa kama Kajala alikuwa anapenda kuonekana, Wolper alikuwa anapenda kuonekana, kwake kwa Brianna ni tofauti. Kwa hiyo inabidi tu tuenende kama ambavyo Brianna anataka, kwa sababu unafahamu Harmonize naye hapa ameingia mazima mazima, anampenda kweli huyu binti mpaka ameweza kubadili lifestyle yake kwa ujumla, na hata Kwenye Instagram page yake aliweza ku-unfollow watu, kupunguza wale wote ambao aliwafollow, I mean walimfollow. Ameweza ku-unfollow wote na kumbakiza Brianna tu, huku akisema kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya Brianna. Anahitaji kumuona Brianna tu peke yake, anahitaji kumfurahisha mwanamke wa maisha yake. Sasa kama ameweza kufanya hivyo, basi tujue kwamba ni mtu ambaye anamsikiliza sana Brianna kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa Brianna akisema jambo hili silitaki, jambo hili tulifanye, basi anamsikiliza bidada. Anyway, huyu hapa alikuja akacomment akasema, yani Harmonize anavuta bangi sana mpaka sura inazeeka. Yani huyo mzungu hapo kama kasimama na kibabu vile, alafu akacheka. Mwingine akaja akaweka comment akasema, sio wameanza, mimi nimeshaanza kuwasahau. Huyo demu angekuwa mweusi, Sara ingekuwa kama Avatar. Mshukuru Mungu weupe umembeba. Huyu anasema kwa hiyo jamani, kuna wengine wameedisi cheni hiyo ya Harmonize. Wanasema mbona iko hapo muda mrefu jamani, naota kutu. Wenzake wanabadilisha ama wanachongesha nyingine ama wanabadilisha badilisha, lakini yeye amekaa na hiyo cheni muda mrefu sana mpaka sasa inapata kutu. Huyu hapa amecomment kuhusu cheni akasema, hivi hilo cheni lenye kutu jamaa kagomaga kabisa kulitupa ama hata kuligawa. Huyu anasema sana hawana jipya. Yaani Brianna na Harmonize hawana jipya sasa hivi. Huyu anasema kilivyo kifupi kama miguu ya mamba, alafu angalia hiyo cheni ilivyo chafu, ipo na kutu kama mwanya wa mkojani. Jamani, comments nyingine ni za utani wa ngumi. Kwa wanamwambia aone, yani tumuone namna ambavyo alivyokuwa mfupi ni Harmonize sana anavyosema hapo. Huku na huyu naye akidisi hiyo cheni namna ambavyo ilivyokuwa kutu, I mean ilivyokuwa chafu na imechafuka na kutu. Mwingine akasema hapa, akasema jamani, kwani hakuna uwezekano wa kumshauri Harmonize habadilishe ilo licheni, limeanza kuwa chafu na kutu. Mashabiki mnamuona kweli, mbona aibu hii? Mwambieni aoshe basi kama hana lingine. Zoom mwenyewe ujionee. Anamwambia mbu zoom mwenyewe ujionee. Huyu hapa anasema achana na huyo dada, tuangalie hiyo cheni sasa, kutu imetawala. Huyu anasema hiyo cheni ya blue lina jamani. Anyway, huyu hapa anasema kwamba afu nimegundua mashabiki wengi wa Konde Gang ni wezi na vibaka, wanajikuta kumuiga Konde na maski za mapiano, kumbe ndo anakuwa kazini. Mwingine hapa akaja akacomment akasema sipendagi. Anyway, huyu anasema Hamu anahangaika maskini, kiki hamna. Anasema Harmonize anatembelea kiki, kwa kipindi hiki anawaza kweli aje na kitu gani, atokeje tokeje, ni mradi tu aweze kuongelewa. Huyu huku mwingine akacomment akasema hela imekata, mzungu sasa hivi atakuwa mweusi, sura hii, sura ndio tajiri, ndio utajiri bana. Yani Sara ndio tajiri. Inamaanisha kwamba hela kwa Harmonize imekata, kwa hiyo huyo mzungu sasa hivi ataanza kubadilika rangi. Mwingine akaja hapa akacomment akasema kwamba nyota ndo tatizo. Huyu hapa anasema huyu arudi Mtwara akalime korosho. Jamani, huyu hapa anasema mwambie Kijeba Ndugai leo ndo ana trend huyu, huku akicomment kusema kwamba huyu jamaa na hiyo cheni kama anaidai. Wanasema huyu mzungu amekuja mfilisi Makonde tu. Mwingine akasema cheni mbona inakuwa kama gold gold hivi. Jamani, huyu anasema washazima hawana jipya. Mwingine akacomment akasema kwani huyo Brianna ana wazazi au tuone connection ya mahusiano kwa wazazi wa pande zote mbili ili tumuite shemeji, maana hawachelewi kutuvuruga. Wanasema hela zimeanza kukata ukiona hivyo. Mwingine anasema kwamba ndio wanaanza kazi bado sana kupoa, yani ndio wanaanza, kwa hiyo kupoa bado sana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, watu wanauliza kwamba hawa watu ni kwa nini wamepoa ikiwa ni ghafla na si kawaida ya mahusiano ya Harmonize, huku wengine wakidisi hiyo cheni na kumwambia Harmonize jamani, ashauriwe aweze kuitoa hiyo cheni kwa sababu tayari imeshachakaa na kutu, yani hata ile usilver unaenda kwenye gold wakati cheni ni ya silver, kwamba amevaa muda mrefu, amekaa nayo muda mrefu, kwa nini asibadilishe? Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, huku wengine wakisema kwamba huyu binti amekuja tu kumfilisi Harmonize, ona sasa hivi pesa zimeisha ama pesa hazipo, mabata tuwaone kila sana bata kama ilivyokuwa kwa Harmonize pamoja na Kajala. Kondo maswali ya watu wanauliza ni kitu gani ambacho kimeingia hapa, ama Brianna hapendi hayo mambo ndio maana tunamuona kimya. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.